Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na viongozi wengine watano wa chama hicho wamesomewa mashtaka 8 katika mahakama ya Kisutu ikiwemo kufanya maandamano yaliyosababisha kifo cha mwanafunzi wa chuo cha NIT Aquilina. Katika mashtaka hayo, mpenzi mtazamaji, Mbowe anakabiliwa na mashtaka 7.
Kweline.
Na miongoni mwa mashtaka hayo 7 ni kufanya mkusanyiko usio halali, maandamano pamoja na kuhamasisha chuki na uchochezi wa uasi. Viongozi wengine akiwemo Mashinji wanakabiliwa na makosa mawili ya kufanya maandamano na mkusanyiko usio halali, huku Msigwa akikabiliwa na mashtaka matatu ikiwemo kushawishi raia kutenda kosa la jinai. Muda huu mpenzi mtazamaji, kama unavyoona viongozi hao 8 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wanatolewa na kupelekwa Segerea.
Msigwa nini njoo huku. Bwana unafanya mambo yanakuwa magumu Msigwa.
Washtakiwa hao wamesomewa mashtaka yao na wakili wa serikali Faraja Nchimbi mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbrod Mashauri, na kesi yao bado inaendelea mpaka sasa. Wewe pia unaweza kuacha komenti yako hapo chini kuhusiana na hukumu hii. Mimi naitwa Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young OG COZ. Unaweza ukanifollow sasa Instagram, Facebook as well as Twitter. Natumia jina moja tu la Middle Simba.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja.